Naam, mwanamichezo, ni siku nyingine tena iliyobarikiwa namba 15 mwezi wa 11 mwaka ni 2022. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin nyuma ya kamera. Anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kwelikweli. Leo niko na nani? Niko na semaji la CAF Ahmed Ally. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi. Tunafahamu wana mchezo wa ligi dhidi ya Namungo, maandalizi yakoje na mambo mengine ambayo nitapata nafasi ya kuzungumza naye. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Johnson Traders wanauza vifaa bora sana vya michezo, vya ujenzi. Wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na ile kituo kile cha Buguruni Chama. Namna ya kufanya ni fika pale, wekeza pia pesa kidogo kidogo. Unapotimiza pesa unachukua mzigo wako unaenda kuanza na ujenzi, bila kusahau kutembelea maduka yale ya Vunja Bei, wanauza jezi za Simba, lakini pia Singida Big Stars, na ukajipatie vitu bora vya michezo ambavyo vinauzwa na Vunja Bei. Bana semaji, habari za Mtwara Mauta, eh? Mauta Mtwara Tanzania.
Salama kabisa.
Boli lilitembea.
Pakubwa.
Tuambie kuhusiana na mchezo wa ligi dhidi ya Namungo FC, maandalizi yakoje kutoka mchezo dhidi ya EFFC kuelekea mchezo dhidi ya Namungo hapo kesho?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yamekamilika, maandalizi yamekwenda vizuri. Hii leo tumefanya kila kitu cha mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mchezo dhidi ya Namungo ni mchezo ambao unahitaji maandalizi makubwa kwa sababu ni mechi kubwa, ni mechi ngumu. Tunafahamu ubora wa Namungo, tunafahamu ugumu wa Namungo, tunafahamu ukubwa wa mchezo huu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo wa kesho tukiwa tumefanya maandalizi bab kubwa, kwa sababu tunafahamu ugumu wa mchezo ambao uko mbele yetu. Lakini kama Simba tumejidhatiti ya dhati kuona ya kwamba tunaibuka na ushindi katika mchezo huo, pamoja na ugumu wote ambao unatukabili kwenye mchezo huo, lakini tuko tayari kuona ya kwamba tunavuna alama tatu.
Sawa, tuambie pia kuhusiana na majeruhi ambao wapo ndani ya Simba. Tulishuhudia Peter Banda lakini pia Pape Ousmane Sakho katika mchezo dhidi ya EF. Wanaendeleaje?
Ya Peter Banda jana alifanyiwa vipimo vya kina na ikaonekana ya kwamba atakuwa nje kwa zaidi ya miezi miwili, na hivyo Peter Banda atarejea tena uwanjani mwezi Februari mwakani. Aliumia kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars, aliumia kwenye enka, na baada ya vipimo ikaonekana ya kwamba anahitaji kukaa nje kwa muda mrefu zaidi kwa ajili ya matibabu. Lakini kwa upande wa Israel Patrick Mwenda, yeye amesharejea, ameanza mazoezi mepesi. Na kwa upande wa Jimson Steven Mwanuke, naye vile vile yupo kwenye hatua za mwisho za matibabu na muda si mrefu atarejea kikosini.
Semaji, tuambie pia kuhusiana na hizi kelele ambazo zinaendelea kwa mashabiki lakini pia wadau wa soka kuhusiana na performance ya Simba. Semaji, tuambie wewe binafsi performance ya Simba unaitazama kwa namna gani, lakini pia zile kelele za kusema kwamba inahitajika wachezaji waongezeke ili kuweka nguvu zaidi.
Ya, unajua Simba tuna Simba yetu ambayo tunatembea nayo kichwani na tunahitaji kuiona hiyo Simba kwenye kila mechi. Simba fulani aggressive hivi, Simba ya kupossess, Simba ya kushambulia muda wote, Simba fulani bora hivi. Kwa hiyo tukienda kwenye mchezo alafu tusipoiona Simba hiyo, lazima mashabiki wang'ake kuona ya kwamba hii sio Simba yetu ambayo tunaitaka, sio Simba yetu ambayo tumezoea. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba hii ni ligi, haiwezi kuwa sawa kwenye kila mechi. Kuna mechi utakuwa bora kuanzia kwenye possession, kwenye ufungaji wa magoli. Kuna mechi nyingine hauto possess lakini utafunga magoli. Kuna mechi nyingine utashambuliwa mwanzo mwisho lakini utapata mabao. Kwa hiyo muhimu kwenye hizi mechi za ligi, kila mechi inakuwa na approach yake, lakini the most important things ni kuona ya kwamba unapata ushindi kwenye kila mechi. Mechi ya Ihefu imewashtua watu kwa sababu kwenye thinking ya kawaida kila mmoja aliamini ya kwamba Simba anakwenda kumpiga Ihefu 5 kwenda mbele. Sasa ikawa tofauti, ikawa ni bao moja tena kwa mbinde kweli kweli. Na hii inatokana na ubora ambao Ihefu waliingia nao siku hiyo. Waliingia na mbinu za kujilinda na walikuwa bora kwenye kusimamia mbinu zao. Ikawa ngumu kwa Simba kuweza kupenya na hatimaye tukapata bao moja. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba kwamba tuna timu bora sana. Nchi hii ukitazama quality ya wachezaji wa Simba na quality ya wachezaji wa timu nyingine ni mbingu na ardhi.
Simba tuna wachezaji wenye quality kubwa, tuna wachezaji bora kweli kweli, na ndo Simba pekee nchi hii inacheza mpira mzuri. Ukitaka kuenjoy nchi hii, basi tazame Simba ikicheza. Achilia mbali matokeo, kuna kufungwa, kuna kupata sare, lakini entertaining football nchi hii inapatikana Simba Sports Club. Kwa hiyo matokeo wakati mwingine huwa anakuja yasiyopendeza, ni kwa sababu ya mpinzani amekuja na mbinu nyingine bora kuliko sisi siku hiyo, lakini haiondoi ubora wetu. Kwa hiyo niwaombe wana Simba ya kwamba tuwe utulivu, ushindi tutakaoupata tuuchukue, ndo ushindi wetu, tugange nao kwenda.
Kwa nafasi ipi ambayo Simba inacheza ndiyo inapata matokeo, lakini kwa nafasi ipi imekuwa ikilega zaidi kwa nafasi za wachezaji? Nafasi ya beki, kiungo ama nafasi ya ushambuliaji?
Ukiwatazama na tunaoshindana nao, huwezi kusema Simba kuna mahala inalega. Simba ndio timu yenye mabao mengi kuliko timu zote za ligi kuu Tanzania bara. Tafsiri yake ni kwamba sisi ndio timu bora kwenye eneo la ushambuliaji. Simba ndio timu yenye iliyoruhusu mabao machache kwenye ligi kuu Tanzania. Manake ni kwamba sisi ndio timu yenye safu bora ya ulinzi. Kwa hiyo hakuna mahala ambapo tunalega lega. Lakini sisi wenyewe tu kama Simba Sports tukiangalia timu yetu tunaona bado tunahitaji kuboresha ili tuendelee kufanya vizuri zaidi.
Sawa, kwa msimamo ukiutazama Simba haiko katika nafasi ya kwanza, iko katika nafasi ya pili. Anayeongoza ligi ni Young Africans akiwa na alama 13, akifuatiwa na Azam FC. Leo Azam pia anashuka dimbani anacheza na Ruvu Shooting. Wanasema kasi iko pale pale kuhakikisha kwamba hakuna ambaye atakuja kuwapindua.
Sisi kwa sasa target yetu, malengo yetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Hata tuangalii nani kafanya nini, nani yuko wapi. Malengo yetu ni kuona kwamba kwenye kila mchezo ambao tunashuka dimbani tunashinda, na nahitaji kushinda ili kutoongeza gap baina yetu na wale ambao wako juu yetu. Kwa hiyo tunachokiangalia hivi sasa ni kushinda tu mechi zetu basi.
Bado kocha Mgunda anaendelea kubaki ndani ya Simba.
Pasina shaka, lakini taarifa tu rasmi tu ni kwamba ndani ya wiki hii tunafanya maboresho makubwa katika benchi letu la ufundi. Tunafanya maboresho makubwa kwenye eneo la kocha magolikipa. Tunaendelea kuboresha maeneo mengine. Tunaendelea kuboresha eneo la fitness coach, tunaendelea kuboresha maeneo mengine ya technical staff. Hadi kufika mwisho wa wiki hii tutakuwa tumefanya maboresho bab kubwa ya technical bench. Lengo letu sisi ni kutengeneza timu bora, timu ngumu, timu imara kuelekea katika mashindano ya kimataifa.
Moja ya majina ambayo yamekuwa yakitajwa sana katika eneo la kocha wa fitness ni Adel Zirani. Tutarajie urejeo wake ndani ya klabu ya Simba?
Siwezi kuthibitisha nani anakuja kuwa fitness coach wa Simba, ila ninachoweza kuthibitisha tu ni kwamba tunahitaji kupata fitness coach tena very soon, kwa sababu kwa muda mrefu eneo hilo limekuwa wazi. Kwa hiyo nani atakuja hapo tusubiri, muda ukifika tutawajulisha. Mtu pekee ambaye tayari tuna uhakika naye na tunamtambulisha ni huyo Shloh Zakaria.
Hatari sana. Tuambie pia kuhusiana na Namungo FC, wana mshambuliaji hatari sana, Lilian Lusajo. Wachezaji wamejiandaaje kukabiliana naye?
Tumejiandaa kukabiliana na timu nzima ya Namungo. Lusajo yes ni mshambuliaji mzuri, lakini hachezi peke yake. Wapo wanaomsaidia majukumu. Kuna kina Kichuya wako very good. Kwa hiyo tumejiandaa kukabiliana na Namungo nzima, tuweze kuidhibiti Namungo nzima kwa ujumla, na sisi Simba tupate matokeo. Kwa hiyo ukijiandaa kumkabili, kumzuia Lusajo peke yake, wataibuka wengine watakudhuru, kwa sababu wana vijana wengi ambao wako very talented. Sisi tumejiandaa kuikabili Namungo FC yote kwa ujumla, tuikamate, tuidhibiti, tuwapige goli tatu.
Sawa.
Nimesema ngapi?
Tatu.
Elfu tatu.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao pengine ni kama wameanza kugawanyika hivi, wengine wakisema tunakubaliana, wengine wakisema kama tunakaa pembeni.
Kwanza ndio raha yenyewe ya football, kuona watu wanatoa maoni, watu wanabishana, watu wanakinzana namna hiyo, ndio raha yenyewe ya football. Jamii inayowaza kitu kimoja ni jamii hii ya wehu. Kwa hiyo ukiona jamii hii yako watu wanakinzana, timu mbovu, timu nzuri, unajua yes, hapa tuko sehemu salama. Mimi niwaambie tu muhimu wana Simba, vyovyote itakavyokuwa, kesho saa 1 jioni kuna kwa dimba la Benjamin Mkapa, tukutane hapo kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yetu. Ni mechi muhimu ya kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Nimesema hapo awali ya kwamba hatuhitaji kwa namna yeyote ile kudondosha alama katika mechi ambazo ziko mbele yetu. Hatuhitaji kuendelea kutengeneza gap la points baina yetu na vinara wa ligi. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu, lakini hatutoweza peke yetu bila nguvu ya mashabiki wetu. Nami nitumie fursa hii kuwaomba wana Lunyas tukutane nyumbani Benjamin Mkapa tukapigania alama tatu.
Magoli ya?
After tatu.
Sawa, nikushukuru sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.